Kila siku umeambiwa mwili wa mazoezi? Nakuuliza, umeambiwa mwili wa mazoezi? Wewe nilizaliwa kwa ajili ya watu, sio wewe fisadi.
Tausi. Tausi.
Nini?
Yaani usitaki kuniaminisha kwamba niamini kabisa kwamba haya ndio matatizo ya kumkosa Ngariba asiyejua kazi yake.
Unajua Ngariba wewe, unamjua? Nakuuliza, unamjua Ngariba? Eti umekalia kumkosa Ngariba, unamjua Ngariba wewe?
Takupiga wewe.
Ngariba.
Shika.
Abe mjomba.
Ukiwa unapigiwa simu tu unapokea, halafu wewe hupigi. Ipo siku watakubipu. Sio vizuri, ni bora ukaa nayo vocha.
Mjomba, uadilifu wangu ni kwa ajili ya kufanya mambo ya mifano.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mwanaume hana ujanja kwa mwanamke. Atafanya aliwezalo ajenge historia na ukamilifu wake.
Kama mwanamke ana nafasi kubwa, mbona sasa sioni nafasi yako kwangu?
Wewe, huu sio muda wa malumbano, sawa eh? Na kama unaona hii chai haikupendezi, unaweza kuondoka na kwenda zako.
Ehe, bora nimekukuta. Vipi taarifa zangu ulifikisha?
Kichwa changu kina mambo mengi sana. Samahani, nilisahau.
Angalia usije ukawa kama mtoto wa mbuzi aliyemlilia mamaye.
Bado sijakuelewa, una maana gani kusema hivyo?
Sasa kamwambie tena, sherehe za miviga zimekaribia, na kwetu jando huambatana na sherehe ambayo lengo lake ni kufunda. Naondoka.
Yaani shoga yangu, jana si nikaenda kule. Shoga, mambo yalionikuta mimi kidawa.
Tena bora nimekuona.
Umeniona ndio haya.
Taarifa zako anazo mume wako.
Ujumbe gani?
Utaukuta. Hujui sio? Nachotaka kuambia tu sherehe zimekaribia, naondoka.
Sikiza wewe nikwambie. Hizo mila zenu, tamaduni zenu peleka huko kwenu. Sio kwangu mimi kidawa. Haka, sijui majitu mengine yakoje. Lo! Hebu tuondoke bana. Achana naye bana.
Mjua wewe, mjua ishi.
Wewe umeshazoea kunipiga kila siku. Umeambiwa mwili wa mazoezi? Nakuuliza, umeambiwa mwili wa mazoezi? Wewe nilizaliwa kwa ajili ya watu, sio wewe fisadi.
Tausi. Tausi.
Nini?
Yaani usitake kuniaminisha kwamba niamini kabisa kwamba haya ndio matatizo ya kumkosa Ngariba asiyejua kazi yake.
Unajua Ngariba wewe, unamjua? Nakuuliza, unamjua Ngariba? Eti umekalia kumkosa Ngariba, unamjua Ngariba wewe?
Takupiga wewe.
Ngariba? Unamjua Ngariba wewe? Unamjua Ngariba?
Mzinda baba nini baba?
Unajua huyu mwanamke huyu nitampiga huyu.
Hebu acha nipige, acha nimuonyeshe. Acha nimuonyeshe.
Hebu nani?
Ruduka.
Nani arudi?
Unajua huyu ana matatizo huyu.
Najua nani kakwambia umpige mwanamke?
Hebu mwache anipige. Mwache anipige.
Wewe.
Cha kuonyesha wewe mwanaume.
Nitakuja nikukunje kunje nikufumue wewe, nikuvunje. Wewe mwanamke wewe.
Ulishafumua ngapi?
Huyu mwanamke nitakupiga wewe.
Basi bana,
Hebu nipige, nipige.
Wewe.
Muache anipige.
Unajua ndugu yangu huyu mwanamke ana matatizo huyu. Nitakuja nikufumue nikufumue wewe.
Ulishavunja ngapi? Wewe ulishavunja ngapi? Ulishavunja ngapi na kuuliza? Yaani nakwambia hivi, siwezi kuishi na mwanaume ambaye hauna chochote. Yaani kwanza mapenzi yenyewe ndani hujui. Wewe
Nani kakwambia umpige mwanamke?
Unajua mwanamke ana matatizo sana ndugu yangu.
matatizo wapi? Mwanaume mwenyewe jogoo kupanda shida tu, na kana mwanaume au shoga ndani.
Unamwona?
Kupanda mtungi jogoo wake mwenyewe hapana.
Wewe, ndugu yangu.
Wewe nitakuja
Please,
Ulishavunja ngapi? Ulishavunja ngapi?
nitakuja nikuvunje vunje wewe.
Wewe
Basi. Nani kakwambia umpige mwanamke wewe? Hebu niachie mimi nitamfundisha. Inatosha.
Yaani unajua unaweza kuona kambe kabiti kadogodogo kwamba kambe kamekaka kidaga daga udovi hawa. Mbona kama matatizo haka? Kufumua wewe.
hebu fumua. Nakwambia fumua.
Huyu mtu kufumua mtu kichwa chako muone.
Acha bwana ndugu yangu nini? Please.
Takuja nikukunje kunje mwanangu nikuvunje wewe.
Fumua, ulishavunja ngapi?
Basi baba, basi.
Yaani nimeshakuvumilia sana wewe mwanaume.
Toka hapa, toka.
Kazi tu malaya, mwanaume mkubwa malaya.
Na sitaki kukuona. Huyu ndio mjinga huyu.
Acha, sawa kweli, lakini hebu niachie mimi Mzinda, sawa? Niachie mimi. Ndugu yangu. Hebu niachie mimi kesi, sawa? Mimi nitaimaliza. Sawa eh?
Haya bwana. Unaona matatizo vitu vingine una kaona katoto kabla kastaarabu.